Na mtumishi wa Mungu yeye husema kila anaposimama,
The servant of God, he normally says whenever he stands up
twaja hapa kwa lengo la kukumbushana.
that we are coming here for the purpose of reminding one another.
Mkutano wetu wa Krismasi utaanza tarehe 21
Our Christmas crusade will begin on 21st of December,
ya mwezi wa 12 mwaka wa 2025,
the year 2025.
na tarehe 11 ya mwezi wa 12 mwaka wa 2025 itakuwa ndiyo siku ya maombi
And on 11th of the December of the year 2025, we will be praying for the crusade that day.
ya mkutano mpaka tarehe 12 ya mwezi wa 12 mwaka wa 2025.
For a crusade at the 12th of December, the year 2025.
Na wahubiri kokote makanisani waliko
Are all preachers from wherever they are,
wanatakiwa kuwa hapa tarehe 17
are required to be here on 17th of December, the year
ya mwezi wa 12 mwaka wa 2025.
2025.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kutia nguvu
Or maybe they have strengthened the followers,
washirika, kulisha mkutano kwa kupenda,
feeding the crusade with love,
kulisha mkutano kwa furaha,
feeding the crusade with joy, to encourage them, to strengthen them.
wawatie moyo, wawatie nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ili chochote mtu anasikia
So that whatever you feel
kukaribisha nacho wageni,
that you want to invite the strangers who come here, that you may do it with a heart of love, with a lot of joy in your heart.
afanye hivyo tena kwa moyo wa kupenda, kwa furaha ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana kukaribisha wageni, wengine walikaribisha malaika bila kujua.
Because welcoming visitors, by such doing, you are welcoming angels without knowing.
Kile chochote unachotoa kinaliwa hata na mtoto mdogo,
So whatever you are giving, it can be eaten by even children, not knowing where it has come from, not knowing where it has come from.
hajui kitu hiki kimetoka wapi, hajui kitu hiki kimetoka wapi. Yeye anaona kufurahia,
He's just rejoicing
ashibe, arukeruke,
that he may be filled and jump and play and play.
acheze na furaha ile, wewe ndio umesababisha.
And because of the joy, you are the one who has caused it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapewa thawabu kwa Mungu.
So you are given a reward from God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapewa thawabu kwa Mungu.
You are given a reward from God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tumetangaziwa mkutano,
That's why the announcement has been put before us.
maana ni Mungu aliyesema tukusanyike mahali alipopachagua yeye.
Because it is God who said that we should assemble at a place he has chosen.
Twaja
We are coming
kumtukuza Mungu,
to glorify God,
kukumbuka siku aliyozaliwa Bwana Yesu,
remembering the day that Jesus Christ was born,
tukimwambia Bwana asante, ulikuja duniani kuzaliwa kwa ajili ya wokovu wetu.
telling the Lord, thank you. You came on earth to be born for the purpose of our salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwezi wa 4 nao tunakusanyika kukumbuka siku Bwana Yesu aliyowekwa msalabani kuchukua mateso yetu na hukumu ya dhambi zetu, akamwaga damu na akasema imekwisha, hukumu ya dhambi imekwisha
We are also assembling in the month of April, remembering the day Jesus Christ was put on the cross, taking our persecutions and the condemnation of our sins for all human beings. And he said it has all come to an end. All the condemnation of sin has come to an end to those who believe.
kwa aaminie. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio hatuchoki, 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 maana hatujafika bado.
That's why we don't tire. We don't tire. We don't tire. Because we have not yet reached.
Ndio umesikia tukitangaziwa.
That's why you have heard the announcement.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwenye chochote kile kwa ajili ya mkutano.
If you have anything for the purpose of the crusade,
Watu hushangaa, watu wanakaa hapa wanakula nini?
because people are surprised, all those people are here, how are they eating?
Tunakula vitu vyetu tulivyovileta wenyewe.
We are eating our own things which we have brought.
Huyu mwenye kilo 1 ya sukari, mwenye debe la mahindi, mwenye pakiti ya unga, mwenye kilo ya maharagwe, mwenye kuku, mwenye mbuzi, tunaleta ili tumbo isitusumbue, lakini lengo ni kusikiliza neno la Mungu,
If you have a kilo of sugar, you have a tin of maize, or maybe a packet of flour, or a kilo of beans, maybe a chick, you have a goat. We are bringing all together so that our stomach may not give us trouble. But the aim is to listen to the word of God, giving him thanks for the peace that he has given us, which we never had earlier when we had not yet known the Lord Jesus Christ.
tukimpa yeye shukurani kwa amani ambayo ametupa, ambayo hatukuwa nayo tulipokuwa hatujamjua Kristo Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Mwenye kidogo, mwenye kingi, mwenye gunia la unga, haleluya, mwenye mtungi wa mafuta, iwe ni ya kilo 5
So if you have anything little, if you have anything much, you have a bag of flour, hallelujah. You have a tin of oil, cooking oil, or maybe 5 kilos cooking oil,
au lita 5, hizo ndio kilo 5 hizo.
or maybe 5 liters, that is 5 kilos.
Mwenye lita 1 ya mafuta,
If you have a liter of Cooking oil.
Hatuna Mwingereza anayetufadhili.
We don't have Europeans here who can sponsor us.
Mwingereza ni wewe na mimi.
The European is you and me.
Haleluya!
Hallelujah.
Hatuna Mwingereza anayetufadhili, lakini chako kidogo na kidogo cha yule na kidogo cha yule, wote wawe na umoja.
We don't have Europeans here who is sponsoring us. But your little thing, and that one also, and from that one also, we bring all together.
Sasa umoja huo ndio unatupa kukaa hapa
So because of that unity, that makes us to stay here for the whole week.
wiki nzima, twala twanywa.
We are eating and drinking.
Mwenye ng'ombe ya mfukoni ni mbuzi ya mfukoni, makarani wako huko makanisani.
If you have a bowl in your pocket, or maybe you have a bowl in your pocket, the clerks are there in the churches.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Ndio watu hushangaa, watu wengi wale wanakula nini?
That's why people get surprised. So many people, what are they eating?
Twala vitu vyetu wenyewe tulivyovileta kwa umoja.
We are eating our own things, which we have brought to unity.
Unaona sungusungu wale wanaingia kwa shimo lao, unaona amebeba tembe ndogo anaingia humo ndani.
You see those small ants which go in and come out? Everyone is carrying a very tiny thing going in and coming out.
Haleluya!
Hallelujah.
Nasi tuna umoja huo huo wa sungusungu.
So we also have the same unity.
Ukiweka pamoja, ukienda huko ndani utaona kuna mrundo wa chakula wameweka huko.
When you go inside there, you see a big heap of those things.
Sisi nasi ni kama sungusungu, yule kilo moja na yule nusu kilo na yule kilo 2, mwenye kilo 10, mwenye gunia la sukari, tunaleta pamoja.
So we are also like those small ants. You 1 kilo, and that one half a kilo, and that one 2 kilos, one who has 10 kilos, whosoever has a bag of sugar, we are bringing all together.
Vinakuwa
Then we have a big heap of things.
haleluya.
Hallelujah.
Na tumbo zetu zimebarikiwa.
And our stomachs are blessed also.
Tumbo zetu si kama tumbo za zamani,
Our stomachs are not like the stomachs we had earlier, the stomachs of a curse.
tumbo za laana. Haleluya.
Hallelujah.